عليك بطريق الحق ولا تستوحش لقلة السالكين، وإياك وطريق الباطل ولا تغتر بكثرة الهالكين. إن هذه الدورات السلفية يحصل فيها نفع كبير، وهي مثال لبيان العلم الصحيح وتمييز السنة إن شاء الله. ففيها تبين السنة، تدرس عدد من الكتب والمتون في أيام قليلة، فيها يجتمع الطلاب على الدروس العلمية، وتظهر الأخوة والمحبة بينهم والتعاون على العلم والسنة، ويلتقي المشايخ وطلاب العلم فتتحقق فوائد كثيرة، ويتناصرون على هذا الخير، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. فلهذا ينبغي التعاون كل بما يستطيع في استمرار هذا الخير وفي التعاون على إقامته. أسأل الله عز وجل أن يجزي الجميع خيرا. أسأل الله عز وجل أن يجزي الجميع خيرا.
Kwa faida zaidi katika ambayo nimepangilia kueleza kwenye wakati huu ni kuwaelezea watu mashuhuri miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuja baadaye katika as-salaf as-salih. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia watu wema, wanafunzi wema, kwa sababu alikuwa ni mwalimu bora, alifundisha vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleweka. Watu hawa tunatakiwa sisi tuwaheshimu, tuwapende zaidi zaidi na zaidi kuliko tunavyozipenda nafsi zetu. Kwa nini? Kwa sababu wametuletea jambo bora kabisa la dini hii, wakaipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana madarisi zetu sisi tunajinasibisha na njia hii ya wema waliotutangulia, tunawafundisha watoto maneno haya ya wanawazuoni. Alimamu Abu Jaafar At-Tahawi Al-Hafidh Al-Kabir Muhaddith ad-Diyar al-Misriya Ahmad ibn Muhammad ibn Salama At-Tahawi rahimahullah ta'ala, katika kitabu chake maarufu Matn al-Aqida at-Tahawiyya anasema wa nuhibbu ashaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wala nufritu fi hubbi ahadin minhum, sisi tunawapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wala hatuvuki mpaka katika kumpenda yoyote katika wao, tukampenda mpaka tukasema kwamba huyu bwana ni maasumu, huyu hakosei, huyu au huyu ni bora kuliko nabii fulani. Hatusemi maneno, hatuvuki mpaka, lakini tunawapenda. Wala natabarra min ahadin minhum, wala sisi hatumtusi wala hatujitengi, hatujieki mbali na yoyote katika wao. Inshallah, katika vile vipengele 10 tulivyoambiwa, kuna kipengele cha maswahaba ndio kuzungumzia, na kuna watu tutakuja kuyataja matatizo yao juu ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi Ahlus Sunna, sisi tunaofuata as-salaf as-salih, tunasema kwamba hatuvuki mpaka wala hatuzembei tukavunja zile haki zao, tukatabarra na yoyote katika wao. Wanubghidhu man yubghidhuhum, lakini sisi sifa yetu tunamchukia yoyote aliyewachukia maswahaba. Wewe ukiwa ushaonyesha chuki dhidi ya maswahaba, sisi hatukupendi. Tukwambia wazi tukuchukia wewe kwa sababu una chuki na maswahaba. Wanubghidhu man yubghidhuhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, ikawa anawataja pasi na khairi, anawataja kwa ubaya. Huyu Uthman, huyu kadha wa kadha, huyu Umar, huyu Aisha, huyu fulani, huyu, akawa anawataja kwa ubaya. Huyo sisi hatumpendi, tunachuki naye. Na akawa anawataja pasi na khairi. Wala nadhkuruhum illa bikhair, na sisi hatuwataji isipokuwa kwa khairi. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun, na kuwapenda maswahaba ni dini na ndio imani na ndio ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, na kuwachukia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ukafiri. Ukishakuwa na chuki wewe na dhidi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe una kijidoa cha ukafiri, kwa sababu Allah amewataja kwenye Qur'ani kwa uzuri, kisha akasema liyaghidha bihim al-kuffar, liyaghidha bihi al-kuffar, liyaghidha bihim al-kuffar, awatie chuki kwao makafiri, makafiri wachukie.
Umeelewana? Sasa wewe wawachukia. Kwa hiyo kuwachukia maswahaba ni ukafiri na ni unafiki na ni uasi, kuvuka mipaka. Sasa katika mashahidi miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawataja hapa kama alivyotaja al-Imamu Abu Hatim Muhammad bin Hibban At-Tamimi Al-Busti rahimahullah ta'ala. Imam Ibn Hibban amefariki mwaka 354 Hijiria. Niliposoma kwenye vitabu, baadhi ya vitabu vya tarikhi, mwaka 354 mpaka mwaka huu ulikuwa Uislamu tayari uko katika mwambao wa Afrika Mashariki na katika visiwa hivi. Mmoja alikuwa wanazuoni ameandika kwamba yeye aliwahi kufika kisiwa chaitwa Kambal. Inasemekana kihistoria Kambal ni Pemba. Asema nikawakuta watu wake wengi wao ni Zunuji. Zinji ni mtu mweusi. Wataqallamuna bizinjia wa aktharuhum muslimun, wengi wao Waislamu alafu wanazungumza Kizinji, Kizenji, Kiafrika, hawajui Kiarabu. Unaelewa? Yeye amefariki mwaka 300 na kitu, yeye mwanachuoni. Sasa kipindi nimekumbuka tukasema nilitaji kama faili, sio maudhui yangu. Sasa Imam Ibn Hibban amefariki mwaka 354, katikati ya karne ya 4. Anasema kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma akhadha maslakahum wastanna bisunnatihim wahtada bihadihim fima istannu min at-tayaqudh min ar-riwayat jama'atun min ahli al-Madina min sada. Hapa ametaja tabi'in. Abu Hatim amefariki mwaka 327. Asema amma ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fahum alladhina shahidu al-wahya wat-tanzila وعرفوا التفسير والتأويل وهم الذين اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم ونصرته وإقامة دينه وإظهار حقه فرضي لهم صحبة وجعلهم لنا أعلاما وقدوة فحفظوا عنه صلى الله عليه وسلم ما بلغهم عن الله عز وجل وما سن وشرع وحكم وقضى وندب وأمر ونهى وحذر وأدب ووعوه من الوعي ووعوه masahaba wakamhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, waatqanuhu wafaquhu fi ad-din wa'alimu amra Allah wa nahyahu wa muradahu ila akhir kalam. Lakini kwenye mukaddima wal jarh wa ta'dil juzu ya kwanza ukurasa wa 7, tafsiri ya haraka haraka anasema ama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa ni wale walioshuhudia wahi ukiteremka, wakishuhudia kushuka kwa Qur'an, walijua tafsiri, walijua maana ya Qur'an na tafsiri yake, na hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kwa lengo la kusuhudiana na mtume wake na kumnusuru mtume wake na kuisimamisha dini yake na kudhihirisha haki. Allah akawaridhia wao wawe ndio masahiba au ndio wenye kusuhudiana na mtume sallallahu alaihi wasallam, akawafanya kwetu sisi ndio viongozi na akawafanya kuwa ni viigizo wao, wakahifadhi kutoka kwake yale yaliyowafikia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yale aliyoyaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akahukumu, akaweka sheria, akaamrisha, akakataza, akatahadharisha, akafundisha adabu. Wakamhifadhi Mtume au wakayahifadhi na wakayafanya ufanisi hayo waliohifadhi, wakaitambua dini na wakajua amri za Allah na makatazo yake na makusudio yake. Hao ni masahaba. Kisha anasema, kisha wakafuatia baada yao waliofuatia ambao ni tabi'un. Hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala pia aliwachagua kwa ajili ya kuisimamisha dini yake, na wao wakahifadhi faradhi za dini na mipaka yake na amri zake na hukumu zake na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaeleza aliyoyaeleza katika aliyowataja, akasema miongoni mwa saadatu ahli al-Madina katika tabi'in ni Sa'id ibn al-Musayyib amefariki mwaka 93 Hijiria, Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr amefariki mwaka 106, Salim bin Abdullah bin Umar mtoto wa Abdullah bin Umar Mjukuu wa Umar ibn Khattab, amefariki mwaka 106. Ali ibn al-Husayn ibn Ali Zain al-Abidin amefariki mwaka 93. Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf mwaka 94. Ubaidullah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud mwaka 98. Kharija bin Zaid bin Thabit mwaka 99 Hijiria. Urwa ibn Zubair bin al-Awwam mwaka 94. Abu Bakr bin Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham mwaka 94. Suleiman bin Yasar mwaka 100 au baada yake. Hawa walijitahidi katika kuhifadhi mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakayasafiria hasa kwenda huku na kule wakiyatafuta, wakafanya utafiti juu yake, wakajifunza sheria iliyomo katika mafunzo hayo, na wakalazimiana na dini na wakafanya da'wa juu ya hilo. Kisha baada yao wakafuatia wengine ambao walisafiri katika miji, miongoni mwao ni kina Az-Zuhri Muhammad bin Muslim. Az-Zuhri amefariki mwaka 124, Yahya bin Sa'id al-Ansari 144, Hisham bin Urwa bin Zubair mwaka 145, Sa'd bin Ibrahim na kundi kubwa katika watu wa Madina. Kisha baadaye wakafuatia wengine pia vile vile katika jamaa katika Uislamu, miongoni mwa mafukaha wakubwa na wazuoni wa sheria kama vile Sufyan bin Sa'id al-Thawri aliyefariki mwaka 161, Malik bin Anas, Imamu Malik, Imamu Dar al-Hijra amefariki mwaka 179, Shu'ba ibn al-Hajjaj Abu al-Bistam mwaka 160, Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i imamu watu wa Sham huyu mwaka 156 Hijria, Hammad bin Salama mwaka 167, Al-Layth bin Sa'd mwaka 175, Hammad bin Zaid mwaka 179, Sufyan bin Uyayna al-Hilali al-Makki katika wanazuoni wakubwa wa Makka mwaka 194 amefariki, na kundi miongoni mwao. Abu Hatim akaendelea akasema pia katika watu waliokuja baada yao ambao pia wameshika mwenendo huo ilikuwa ni al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi amefariki mwaka 181, Yahya ibn Sa'id al-Qattan 198, Waki' ibn Jarrah ibn Malih. Wengine ndio wasielewa watu, maana nikisema nitaje tu hao ni maimamu kina Waki' ibn Jarrah ibn Malih mwaka 197, kadhalika al-Imam Abdurrahman bin Mahdi mwaka 198, Muhammad bin Idrisa al-Shafi'i al-Muttalibi mwaka 204, al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhim. Wote ni maimamu katika maimamu wa sunna waliolazimiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenendo waliotangulia hao kwa wema. Kadhalika wakaja baada yao maimamu wengine kama Ahmad bin Muhammad bin Hanbal al-Shaybani alifariki miaka 241, Yahya bin Ma'in 233, Ali bin Abdullah bin Ja'far bin al-Madini, Abu Bakr bin Abi Shayba, Ishaq bin Ibrahim al-Hanbali, Ubaidullah bin Amr al-Qawariri, Zuhair bin Harbi Abu Khaythama na kundi miongoni mwa watu hawa. Lakini waliokuwa mashuhuri zaidi Ahmad bin Hanbal, Yahya bin Ma'in na Ali bin Madini katika wakati wao hawa. Kisha baada ya hapo wakafuata maslaki watu hawa, namalizia Muhammad bin Yahya al-Dhuhli, Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi, Abu Zur'ata, Ubaidillah bin Abdul Karim bin Yazid al-Razi, Muhammad bin Ismail al-Bukhari, Muslim ibn al-Hajjaj an-Naisaburi. Hao wengine pia nitajibu miaka yao kuzalika kufariki. Imam Muslim, Imam al-Bukhari amefariki mwaka 256, Muslim amefariki mwaka 261, Abu Daud as-Sijistani Suleiman ibn al-Ash'ath mwaka 275. Kisha kina Imam Tirmidhi, kina Imam An-Nasa'i, kina Ibn Majah al-Qazwini. Hao ndio salafuna salih. Ulaika abai fajini bimithlihim idha jama'atna ya jarir al-majami'u. Ha? Asema manani anasema neno haya? Anamtandika Jarir. Jarir kwa shindana nani? Jarir ashindana nani? Asema ulaika abai fajini bimithlihim idha jama'atna ya jariru almajami'u. Hao ndio baba zangu mimi. Farazdaq. Kitaja Jariri kilima chake Farazdaq. Nasema neno haya. Hao mimi ndio wazee wangu hao. Wewe basi niletee watu mfano wao hao. Pale mikusanyiko itakapotukusanyia watu, tumekusanyika tukakusanywa na watu, Watu wametaja wazee wako na mimi nitaje wazee wangu. Sasa mimi wazee wangu ni hao. Idha jama'atna ya jariru almajami'u. Hakusema maneno haya kwa munasaba haya, haya nimeyasema mimi. Kwa nini nayasema haya? Nayasema haya kwa sababu kuna watu wao wanadai sila na as-salaf, na wakisimama, sisi tumesoma kwa shekhe fulani, shekhe fulani kasoma kwa shekhe fulani, naye kasoma kwa shekhe fulani. Mtu azungumza kwa matao kabisa, ajitapa pale. Kwa hiyo sisi tuna sanadi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa? Hawa hawana sanadi, hawa wamekuja elimu bila sanadi ni ujambazi. Huwezi kwenda bila sanadi. Umeelewa? Ukiwauliza sasa sanadi yako imekwenda mpaka kwa Shafi, ndio haya maulidi pia kayatoa Mshafi. Hii sanadi yake imeishia wapi hii? Hii kucheza Shafi pia. Hii sasa hii haitoki kwa Shafi. Basi ushawishiwa. Na haya mengine mengi wanayofanya naye pia, huyu ni Shafi, huyu ni Maliki au nani. Utakuta kuna vichochoro vingi wamekopa mambo wakayaleta, alafu wanajinasibu na watu wakubwa kama hawa. Sio sawa. Alhamdulillah, sisi tuna sanadi ya haya, ni mamoja tuijua au hatuijui. Siku ambazo tumepokea kwa sanadi ilmu mpaka kwa wapokezi wake, na sio kila ilmu tutakuwa na sanadi yao mpaka kwa wapokezi wake, wala hakuna sharti hilo katika asri hii, bali ilmu huchukuliwa kutoka kwa maulama wa zama zao. Ni mmoja ajua sanadi yake au hajui. Kwa hiyo bwana, hao ndio masalaf as-salihun. Sisi hatuitwi salafu salih, sisi ni as-salafiyun, ni watu wenye kujinasibu na as-salaf. Sisi ni wafuasi wa hao. Mnaelewa? Sasa mwingine kwamba sasa hakuna mambo usalafi hapo, kuleta hivi ni kuleta farka. Akikaa sema mimi ni Shafi'i, mimi tarika yangu ni Al-Qadiri, mimi Shadhili. Sasa wewe huleti farka. Unapojinasibu na tarika yako hujaleta farka. Ila mimi kujinasibu katika njia ya watu wema ni wema. Sasa tusiende katika nisba ya kujidai tu. Dakika tatu zimebakia nimalize. Twendeni kwenye nisba ya kweli. Tujitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu pamoja na madhaifu yetu na unyonge wetu, tulete ufumbuzi katika huu umma wa Kiislamu. Hebu tupiteni kwenye mitaa, kwenye vitongoji, kwenye miji, tuwahamasishe watu warudi kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam, kwenye ule mwenendo wake kiitikadi, masala ya tauhidi alivyobainisha mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyopokewa na maswahaba, itikadi aliyoifundisha mtume sallallahu alaihi wasallam na namna ilivyopokewa na maswahaba na tabiina na wengineo. Huu ndio ufumbuzi. Tulazimiane na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sunna zake na sunna za makhalifa waongofu, ili hii mizozo inayojitokeza kila siku ishe. Mizozo iko na itaendelea kuwepo. Ufumbuzi wake uko kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Lolote lile ambalo mmekhtalifiana ndani yake katika mambo, hukumu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana jamani? Kwa leo mimi nitaishia hapa. Bila shaka utakuwa huu ni mtangulizi mzuri, pamoja na maneno mengi, lakini nilichokikusudia nadhani mmenielewa. Tujitahidi jamaa, hali ni mbaya. Uislamu na Waislamu wanateketea, udhalili ni mkubwa. Sisi ndio tukaoleta mapinduzi haya, vijana, mashekhe, maduati, turudini katika njia sawa sawa, tulinganieni watu waende kumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna Muislamu atalikataa hili isipokuwa jahil au muanid, mtu mwenye kufanya inad. Tuongezeni juhudi, tuongezeni bidii, huku tukiwaombea dua wale wanaotukhalifu ambao hawajaelewa. Waislamu wengi wa kawaida ambao hawajatuombeeni dua waelewe, wayasikie haki, wayafuate.
Ni wajibu wetu sisi tushaelewa, lakini tulikuwa katika hali mbaya na sisi tukaja tukafikia hapa kwenye kuelewa. Tujitahidini. Huo ndio wasia wangu katika wakati huu. Tuwafuate wema waliotutangulia, as-salafu salih. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanak Allahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Marhaban bika ya habibi. Karibu Sheikh. Haya, jambo leo hakuna maswali. Mimi nahofia tukisema maswali hapa watauliza nje ya mada. Katika haya ninayozungumza hawana maswali hao. Labda niwaulize mimi kwamba Waislamu wana matatizo. Wanasema matatizo gani yataje? Wayajua kwamba ufumbuzi ni kurudi kwa Mtume swalla sallam. Hawana upinzani katika hilo. Eti kuna upinzani wote katika hilo jamaa? Sheikh Salim ana wasiwasi pengine labda ziko mada za maswali. Kwa tumekubaliana biidhnillah, sio? Najua kuna, nisikilizeni kwa makini kwa sababu najua kuna masikiliza mitandaoni kuna shubuhati nyingi hivi kule kule. Mkinipa muda wa kunisikiliza kwenye darasa zijazo, maswali hayo yatajibiwa, nitajibu insha Allah. Mengi mtayakata, alafu mtabakisha machache mtauliza. Kwa nipeni kama fursa ya vipindi kama siku mbili hivi, kesho na kesho kutwa insha Allah. Mnisikilize, mbona bado swali langu lilijibiwa? Uliza sasa. Lakini tutaelewana biidhnillah. Pole pole insha Allah. Mambo mengine hataki nguvu.